Ningependa kukaribisha tena katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel, na naimani ni mzima wa afya, unaendelea pia na majukumu yako vizuri zaidi. Lakini pia ningependa kupongeza kwa kuendelea kuwa na sisi katika masomo ambayo huwa tunayatoa na kuiweka kila siku katika channel yetu ya Lazaro Samwel. Lakini pia kama wewe ni mgeni katika YouTube channel hii, ningeomba uweze kuchukua sekunde mbili uweze kusubscribe katika channel yetu ili kwa pamoja tuweze kujifunza. Kama una marafiki, kama una ndugu, kama una majirani, jaribu kushare nao link ya channel hii ili kwa pamoja tuendelee kujifunza kila siku na wazidi kunufaika na masomo haya ambayo tunaweka kila siku kama wewe jinsi unavyonufaika nayo. Lakini katika siku ya leo kuna kitu ambacho ningependa kushirikiana, kuna kitu ambacho ningependa ndio tuweze kubadilishana mawazo kwa wewe ambaye unaniangalia siku ya leo. Na kama ni utakuwa na karatasi, kama utakuwa na kalamu, ni vizuri uweze kuandika katika kitu ambacho utakuwa unajifunza katika siku ya leo, kwa sababu ni kitu ambacho na imani kitakusaidia katika maisha yako, ni kitu ambacho kitakusaidia katika kazi ambayo unifanya, katika shughuli ambayo unifanya, au katika hali yote ile ambayo unipitia katika maisha yako. Na kitu ambacho nataka kujadili katika siku ya leo kinatambulika kama jina la emotion intelligence au ni emotion intelligence. Emotion intelligence ni kitu ambacho watu wengi wanasikiliza, watu wengi wanatamka. Kuna vitabu ambavyo vingi vimeandikwa kuhusiana na emotion intelligence. Lakini kwa yule mtu ambaye ni mgeni au ndo leo ni mara yake ya kwanza kwamba ananisikiliza na natamka kuhusu mambo ya emotion intelligence, tunamaanisha nini? Katika lugha ya kigeni tunapozungumzia kuhusu mambo ya emotion intelligence, wanasema kwamba it is an ability to understand your emotion and emotion of others. Kwamba kwa Kiswahili tunasema kwamba ni ule uwezo wa kuweza kutambua hisia zako na kutambua hisia za watu wengine pia. Hiyo ndio unasema kwamba ni an emotion intelligence, kwamba mtu unakuwa na emotion intelligence, ule uwezo wa kuweza kuelewa hisia zako na kuelewa hisia za watu wengine, tunasema kwamba hiyo ni emotion intelligence. Lakini kutokuwa na emotion intelligence ina maana tutaenda kinyume cha maana ya emotion intelligence. Ina maana kwamba ni mtu unapotambua hisia zako na kutambua hisia za watu wengine, ina maana tayari umejitoa out of box kuweza kuelewa nini maana emotion intelligence. Lakini mtu unaweza kuwa unajiuliza maswali kwamba mimi nitajuaje kwamba nina emotion intelligence? Kwa sababu ndani ya emotion intelligence kuna vitu mbalimbali ambavyo vinamuonesha kwamba mtu huyu ana emotion intelligence. Sasa vitu hivyo ni vitu gani? Sasa leo hii tutaenda kushirikisha vitu vitano ambavyo vinapatikana katika emotion intelligence au kuwa na ule uwezo wa kuweza kutambua hisia zako na hisia za watu wengine. Vitu hivi ni vitu gani? Kwa sababu unaweza ukawa unajishangaa kwamba una aina moja wapo ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba huyu mtu una emotion intelligence, lakini wewe huwezi ukajua. Cha kwanza kabisa tunasema kwamba ni self control. Na tunapozungumzia mtu kuweza kuwa na self control kama moja kati ya kitu ambacho kinaashiria kwamba wewe mtu na emotion intelligence, ni ile hali ya kuweza kugundua hisia ulizokuwa nazo na kuweza kuzitumia katika upande ambao ni chanya katika maisha yako. Tuchukulie mfano, unaweza kuwa umekasirika kwa ajili ya jambo fulani. Sasa kuliko kufanya jambo fulani ambalo ni baya katika maisha yako, sasa wewe una respond kinyume na zile hisia mbovu ulizokuwa nazo. Au muda mwingine mtu unaweza ukawa na hisia ambazo zinakushawishi uweze kufanya kitu kizuri. Unapo respond na kufanya kile kitu kwa uzuri, tunasema ile ni kuwa na self control. Ni kwamba unaelewa hisia zako na unajua kabisa kwamba hisia zangu zikiwa namna fulani, natakiwa ni act vipi katika maisha yangu. Lakini pia katika self control sio tu kuelewa hisia zako, lakini pia ni kuelewa hisia za mtu mwingine na kuweza kurespond kwa usahihi kutokana na hisia yule mtu alikuwa nayo. Tuchukulie mfano labda kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara au ni mtu ambaye anahusika na mambo ya customer service au kuprovide service kwa wateja, mtu ambaye labda niko kwenye benki, mtu ambaye kwenye biashara yote ile ambayo anaifanya. Muda mwingine unaweza kukuta kwamba unakutana na wateja ambao wenyewe wana hasira. Sasa kwa sababu mteja ana hasira haimaanishi kwamba wewe ambaye unamhudumia pia unatakiwa kuwa na hasira kama mteja wako jinsi alivyo, lakini hapana. Ndio maana nasema kwamba kuwa na self control sio tu kuweza kuelewa hisia zako, lakini pia ni kuweza kuelewa hisia za mtu mwingine na kujua ni namna gani utaweza kurespond kwa usahihi kutokana na hisia ambazo umemwona mtu fulani ambazo anazo. Kwa muda mwingine kwenye biashara unaweza kukuta kwamba unakutana na mteja ambaye ni ana hasira. Sasa hauwezi ukasema kwamba umkasirikie pia mteja wako kwa sababu naye ana hasira. Ni lazima uweze kujua ni namna gani utaenda sawa na hasira alizokuwa nazo. Tunasema sasa yule mtu ni ana emotion intelligence kiasi kwamba anajua hisia zake na anajua hisia za watu wengine. Lakini pia kitu cha pili ambacho naweza nikasema kwamba inaweza ikawa ni ishara au inaweza ikawa ni kama type ya kuwa na emotion, ni type ya emotion intelligence. Tunasema ni mtu kuwa na empathy. Empathy ni nini? Kwa watu wengine tunasema kwamba empathy ni kuvaa viatu vya mtu mwingine. Kama mtu ana huzuni, basi na wewe una feel ile pain ambayo anapitia katika huzuni aliyokuwa nayo. Kama mtu anapitia changamoto fulani katika maisha yake na anaumia, basi na wewe una feel huzuni kutokana na changamoto ambazo anazipitia. Unampa pole. Una feel na wewe kile uchungu ambao unapitia katika maisha. Tunasema kwamba ni empathy, kwamba unavaa kiatu cha mtu au unatambua uzito wa mapito ambayo mtu anapitia katika maisha yake. Sasa mtu unaweza kukuta kwamba ambaye hana empathy ni mtu ambaye hajali hisia za mtu mwingine, hajali kuhusu maumivu ambayo mwenzake anayapitia. Sasa tunasema yule mtu hana emotion intelligence kwa sababu ni anajijali mwenyewe, lakini hawezi kutambua au hawezi kuvaa viatu vya watu wengine na kujua namna gani anaweza kawasaidia. Lakini pia aina nyingine ya tatu ya emotion intelligence tunasema kwamba inaitwa ni unaffectedness. Unaffectedness tunasema ni kwamba ni ile hali ya mtu kuweza kucontrol emotion uliyokuwa nayo licha kwamba unapitia katika nyakati ngumu katika maisha yako. Sijui kama utakuwa umenielewa hapa. Ni kwamba ile hali ya mtu kuweza kucontrol hisia ulizokuwa nazo licha ya kwamba unapitia nyakati ngumu katika maisha yako. Kwa sababu katika maisha muda mwingine unaweza kupitia vitu ambavyo ni vigumu na vikawa vinakushawishi kuweza kufanya jambo fulani ambalo ni gumu, ambalo ni baya katika maisha yako. Lakini unapokuwa na uwezo wa kuweza kucontrol zile emotion ulizokuwa nazo, kuweza kucontrol hisia ulizokuwa nazo kupeleka kufanya jambo fulani ambalo ni baya, na ukajua katika standard ambayo ni nzuri, tunasema kwamba wewe ni mtu unakuwa na emotion intelligence. Unajielewa, unajua namna gani unaweza kubalance zile emotion ulizokuwa nayo. Lakini pia aina nyingine ya nne ya emotion intelligence tunasema kwamba ni motivation. Sasa tunapozungumzia kuhusu motivation, motivation sio tu kwamba wewe mwenyewe kuwa na hamasa, kwa sababu motivation kwa lugha nyingine tunasema kwamba ni kuwa na hamasa. Sasa uwezo wa wewe kuwa na hamasa na kuweza kuwahamasisha watu wengine kufanya kazi fulani, tunasema ni kwamba wewe ni mtu ambaye tayari una emotion intelligence. Kwa sababu tunasema kwamba ni lazima katika emotion intelligence uweze kuwa na effect za aina mbili muda mwingine. Sio kwamba tu iwe ni upande wako, lakini pia iweze kuaffect watu wengine pia. Kwa unaposema kwamba una motivation, motivation ambazo ni za kwako binafsi, lakini unashindwa kuweza kuhimiza watu wengine au kuhamasisha watu wengine kufanya shughuli fulani, hiyo tunaweza kusema kwamba hauna emotion intelligence. Wewe kama ni mfanyabiashara, wewe kama ni boss katika kampuni fulani, tunaposema kwamba unakuwa na motivation, sio tu kwamba wewe kuwa na hamasa kuweza kufanya kazi ambayo unaifanya, lakini pia kuweza kuwa na hamasa ya kuweza kuwafanya na watu wengine wahamasike katika kuhakikisha kwamba wana meet katika goals zile ambazo wameweza kujipangia katika shughuli ambazo wanafanya katika kampuni ambayo unakuta kwamba wanafanyia kazi. Tunasema kwamba hiyo ni moja kati ya type ya emotion intelligence. Lakini pia aina nyingine ya tano ya emotion intelligence tunasema kwamba ni kujenga mahusiano na watu wengine. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kujenga mahusiano na watu wengine ni ishara wazi kwamba wewe mtu ni una emotion intelligence kubwa sana. Na hii ni kwa sababu unakuwa na uwezo wa kuweza kutambua huyu mtu ni kwa sababu gani najenga naye mahusiano na huyu mtu ni kwa sababu gani siwezi kujenga naye mahusiano. Kwa sababu kama mfanyabiashara, kama ni mteja, tunasema kwamba mimi huwa siku zote napenda kusema kwamba wewe kama ni mfanyabiashara, naweza nikachukuliwa ni kama mwanafilosofia au mwanabiolojia, lakini vile vile ni mtu ambaye ni mwanafilosofia. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo kama mfanyabiashara au kama mjasiriamali, unapokuwa na uwezo wa kuweza kujenga mahusiano na wateja uliokuwa nao, moja kwa moja mimi naweza kuchukulia wewe kama ni mtu mwenye emotion intelligence, kwa sababu unajua ni namna gani huyu mtu utambenefit katika biashara uliokuwa nayo, au utambenefit kutokana na product uliokuwa nayo au huduma ambayo unaitoa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya type ambayo naweza kusema ya mtu kuwa na emotion intelligence, kwamba kumuelewa mteja wako na kujua ni namna gani unaweza ukamsatisfy kutokana na needs alizokuwa nazo katika maisha yake. Kwa hiyo kwa aina hizi tano ambazo nimeweza kushirikisha za aina ya emotion intelligence, na imani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini pia kuna kitu ambacho utakuwa umeabsorb kuweza kujua utaapply wapi katika maisha yako. Lakini kama kuna sehemu hukunielewa vizuri, kwa kurudia kwa dakika mbili, nilisema kwamba kuna aina tano za emotion intelligence, na ni au vitu hivi ukiviona kwa mtu yote, jua kwamba tayari mtu huyu ana emotion intelligence. Cha kwanza kabisa nimekuambia kwamba uwe na self control, uweze kujua hisia zako, uweze kujua jinsi ya kucontrol hisia zako na kujua ni namna gani unaweza ukarespond kutokana na kujua hisia za mtu mwingine pia. Lakini pili nimekuambia kwamba ni empathy, kuvaa viatu vya mtu mwingine, kuelewa hisia za mtu mwingine. Nikakwambia pia namba tatu ni unaffectedness. Unaffectedness nimekwambia kwamba ni ile hali ya kuweza kucontrol hisia ulizokuwa nazo licha kwamba unapitia nyakati ngumu katika maisha yako. Na cha nne pia nimekwambia kwamba ni kuwa na motivation. Motivation nimesema kwamba ni ile hali ya kuweza kuhamasika na kuhamasisha wengine kuweza kufanya jambo fulani. Hiyo ni aina mojawapo ya mtu kuweza kuwa na emotion intelligence. Lakini pia ya tano nimekuambia kwamba ni uwezo wa kuweza kujenga mahusiano na watu wengine. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, ukiwa katika situation yote ile katika maisha yako, ukiwa na shughuli yote ile ambayo unaifanya, ukiweza kuwa na vitu hivi vitano, moja kwa moja kwamba ni wewe unakuwa na emotion intelligence kubwa katika maisha yako. Nataka ujiulize leo hii, je, una self control? Una empathy? Una unaffectedness? Je, una uwezo wa kuweza kumotivate wengine? Una uwezo wa kuweza kubuild relationship na watu wengine? Hebu jiulize katika type hizi tano, ni ipi ambayo umeikosa Na ni ipi ambayo unajua kabisa kwamba unatakiwa sasa kuanzia leo ufanyie kazi uweze kujenga katika maisha yako. Na imani kwa vitu hivi vitano utakuwa umejifunza kitu fulani katika maisha yako. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.